Mali bwana, kwa taarifa kamili ni kwamba mnyama kaenda, unaambiwa huwezi ukatamba geto sio lako bwana. Kaenda karudishwa alipotoka akiwa na majonzi.
Mnyama alikuwa na mali?
Alikuwa mali.
Ah, basi unaniambia matokeo vipi?
Alikuwa anajaribu kutamba kwa watu wakati kwa kiali pashindwa. Kwa kakimbizwa, akafukuzwa sasa.
Ah, kwa hiyo anataka mji wa watu yani.
Alikuwa anataka kutamba.
Kwa hiyo katamba kashindwa.
Kashindwa kutamba.
Kashindwa kutamba, kafungwa au kasare.
Kapigwa. Kapigwa.
Kapigwa tena. Ah, kama hivyo pole yake sana. Sisi bwana Mungu, kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, tumshukuru. Tunapokuwa tunawaambia Yanga ni timu bora na ipo kwenye kundi bora, tuna maana, tunamaanisha Yanga ndio timu pekee mpaka dakika hii kwenye klabu bingwa haijapoteza mchezo, haijafungwa.
Mnamaanisha Yanga peke yake.
Ni Yanga peke yake. Sasa kama Yanga peke yake, tunataka wachambuzi wa maredioni, wa mitandaoni watuambie waliokuwa ambao hawana imani na Yanga wako na sisi au hawako na sisi, na tunaomba wabaki kule kuwepo kwao ili mpaka mwisho wa mashindano haya wale wachambue kitu kilicho kamili. Waliosema mashindano haya ni ya kwao, mashindano yao wameyazoea, ama mashindano ni ya CAF, kila mwenye kushiriki vyema anafanikiwa. Wako wapi hawa watu? Tunaona watu mechi ya pili wanapotea, mtu yana goli yana nyavu anakosa. Tunawaambia hivi, na bado mpaka kama hawakukubali Yanga ni bora, wataendelea kupata shida mpaka mwisho wa msimu, mpaka siku wainuke na vinywa vyao waseme jamani, tumekubali Yanga ni bora, Yanga iko vizuri.
Kwa hiyo mpaka wakubali Yanga ni bora. Hajampiga Yanga.
Nani? Sisi tunaona kundi bora, watu tunawapiga, inatosha kuwapa wajibu wao. Kama wako kundi lao la ovyo, wanashinda mpaka sasa hata pointi moja hawana, huko wakacheza wapi kwenye kundi hili? Wakacheza hivi. Sisi tunawaambia, sisi tunaona kwenye kundi lao, pointi zetu 4 tuwaachie wao, pointi zao 0 tuchukue sisi. Kwa hiyo sisi tunaongoza kundi. Mechi zitabakia. Tuna uhakika mule timu hakuna, kule viongozi hakuna, kule wahuni.
Ile kauli ya
Haiwezekani siku moja na mechi kimataifa, siku moja yeye unakutana kimataifa. Unakutana na timu. Wapi? Hao tunajigawaje hao kutengeneza timu hao? Tunajua kabisa Sterling bwana anafanya kazi. Sterling anafanya kazi.
Ile kauli ya Ahmed Ally bado ipo kichwani au ishatoka?
Kuna kauli mbili. Mangungu kama mashindano alisema hivi, kwanza anawapongeza wote ambao wamefaulu kwenda group stage. Sawa? Ila anakwenda kuwaona wanaotumia kalkuleta na akili zao binafsi.
Nani?
Huyo bwana Mangungu alizungumza maneno hayo.
Jana kikao.
Ehe, kama macho hajaanza, sio jana. Mashindano ya nani ya bingwa hajaanza. Sawa. Kwa leo wewe atuambie anayetumia kalkuleta katika mashindano haya nani? Anayetumia hesabu akili zake binafsi ni nani? Cha kwanza. Lakini cha pili, msemaji wao anatuambia kwamba timu yenye kusonga mbele haiwezi kuzindua jezi.
Kwamba
Kwa hiyo mpaka leo hii matokeo yao yanadhihirisha, kwa sababu hawakuzindua jezi hawawezi kufika mbali.
kasema hivyo na
Kwa hizo kodi wanapewa mashabiki na wanachama wa Simba wafahamu.
akasema hivyo na kuna clip nyingine amesema kwamba kuna timu itakuwa inagawa utamu kwa watu kila siku.
Na timu ya Gao Tamu tumeona Gao Tamu mechi ya pili Gao Tamu wameshazoea.
Timu
Wakipiga na Yanga wanasema oh, Yanga katuroga, Yanga sijui anafanya vitu gani. Haya wanatoa utamu timu ya vingine. Haya nao mwaroga. Tunawaambia hivi, Simba akajenge timu, Simba akajenge uongozi.
wakajenge.
Hawana uongozi.
Unataka Simba wajenge tena timu yao.
Mechi ya kwanza Mungu alisema kocha mbovu wa kuja kuweka striker. Mechi ya juu ya jana akawapa striker yule chezeni yote. Mechi ambayo hakuwa striker hakupata hata goli moja. Mechi ya striker, double striker wamepata magoli goli moja na aliyefunga sio striker wao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo taaluma pia kama taaluma, tuwaheshimu walimu. Kuna wakati mashabiki wa Simba waamke. Mpira uchezi mkononi, mpira uchezi kwenye uwanja wenyewe wazi, kila mtu anaona timu yao mbovu.
Timu mbovu. Haujakubali bado.
Kwa hiyo wanapoiona Yanga kwanza waiheshimu Yanga, waheshimu uongozi wa Yanga.
Unafikiri Simba kupoteza kwake kwa mechi hizi mbili kama ulivyozitazama ni wamefeli sehemu gani labda?
Ndio. Simba tunasema wamefeli kwenye uongozi. Simba hawana uongozi. Mo bado anadanganya Simba. Viongozi wa Simba hawafanyi kazi za Simba, wanafanya kazi kwa maslahi yao.
Viongozi wa Simba.
Hawafanyi kazi za Simba, wanafanya kazi za maslahi yao. Wanawaza pesa. Wewe usimuona kwa mfano mdogo mkutano wao juzi hapo. Hata maswali hawataki wanachama waulize maswali.
Mtu anaondoka juu tu tuombe dua, kwa mazoezi tukanyosha miguu, akafika anasema taa. Huyo lazima taa nani?
Mbinu za
Ukumbi mkubwa ule pale, hauna generator.
hizo, hiyo surprise.
Kwa hiyo ni mbinu Mangungu anataka akimbie. Huyo mkutano usifanyike kwa sababu anafahamu mwisho wa siku watamhitaji Mangungu aondoke.
Kwani Mangungu ana shida gani?
Mangungu asha gani? Sio kitu ya klabu.
Hiyo.
Sasa ndio kusema klabu. Kwa hiyo sio maswali ya klabu yao wajibu. Kwa nini wajibu?
Mangungu, mashabiki wa Simba hawampendi Mangungu, ana shida gani?
Unakimbia. Ndio mpesa wapi nafasi? Yeye si mtoto mjini, mtoto wa Kilwa. Yeye mtoto wa Kilwa kapiga hela zao, angalia kama mapato matumizi. Anaambia kuna hela nyingine iliyotumika kwenye mambo mengineyo. Mengineyo yapi ndio wanachama waambie. Hayo mengineyo yapi? Wanachama wajue. Wanachama ndio pale hawajui kinachoendelea pale. Jamaa anainuka anakimbia toka matatu lazima mtano hakuna. Hakuna Simba pale. Hakuna viongozi wa Simba. Kwa hiyo wataendelea kuteseka na sisi tunaendelea kutia ubani kila wakati, kila siku. Simba inaendelea kuteseka. Tunaendelea kutia ubani kila siku kila wakati.
Ina maana watateseka sana.
Bado mateso na bado yanafika. Tunasubiri mechi wanakwenda tena na Esperance. Sawa? Tunakwenda AFCON Januari. Wanakwenda na Esperance. Sawa?
Ya Tunis.
Na Tunis. Wakaona ndio kundi la gumu. Ndio atakwenda kundi lao kule kundi lao.
Kwani kundi gumu mpaka sasa hivi ni lipi sasa?
Hakuna kundi gumu la kwao.
Sio la kwenu.
Sio kundi gumu, sio kundi bora.
Hebu tupo tofauti kwa kundi la Yanga na la Simba. Walisema kwamba la kwenu ndio gumu, lakini tunaona la Simba ndio limekuwa gumu.
Kundi la Simba limekuwa gumu kundi la Simba limekuwa gumu mpaka sasa hivi.
Kwa sababu gani?
Anayeongoza kundi nani?
Sasa naongoza Esperance.
Ana pointi ngapi?
Putin.
Anayefuata
Anafuata ni nani ule?
wana pointi chache moja moja. Sawa. Kwa hiyo bado kundi jepesi kule kwao, sio kundi gumu. Kundi gumu li huku la Yanga Afrika ndio kundi bora.
Wanasema kundi gumu kwa sababu timu walizokutana nazo Simba ni kwamba timu ambazo hazifuatilii
Gumu kwa sababu mkutano wanafanana. Wao wote wanafanana. Hivyo ndio Simba atabila upepo uliopita wa miaka 60 20 iliyopita. Umeelewa? Ndio maana sasa ama sasa inaitwa klabu bingwa. Simba ni kama bingwa nchi gani?
Tanzania.
Kachukua ile ubingwa huko.
Muda kidogo.
Ndio kama ule upepo wa miaka ya nyuma uliopita, kwa ule ubora ambao ulikuwa kule, wale kutana na Simba wanacheza na Simba bora.
Nyuma.
Simba hawajui. Simba kabaki jina, yeye Simba kabaki hata ukimweka mkono mdomoni angati. Leo Simba kabaki ya goigoi, hamna Simba kule. Simba ibaki Simba wa maonyesho. Kwa watu sasa Simba haiogopi.
Ni Simba maonyesho.
Simba anatoa show tu sasa hivi.
Kwa hiyo unaniambia
Ana anatoa tamu tu sasa hivi.
Simba sasa hivi sio Simba wa porini, Simba wa bandani wa maonyesho.
Katoka sisi Simba maonyesho, Simba 77 ndio pale. Simba haiwezekani, Simba kwake hatoki. Akatoka. Kenda ugenini kachukua mbili. Mchezaji wa kimataifa wa Simba, akili ipo Yanga, mwili uko Simba. Anakwenda matokeo yakosa. Yeye Kapombe umri ushaenda, yeye na nyavu, anapiga mpira kushoto. Wapi na wapi? Kwa hiyo unafika wakati kama wakubali kibovu chao wana Simba waje Yanga huku kidogo apate afueni. Tuna nafasi chache za kuhudumia wale wagonjwa afya ya akili. Jamani, njooni Yanga mpate akili, mtulize akili. Leo hii ndugu yangu Dosa anapata shida kwa disia. Ndugu yangu Kisugu anakimbia mji hauonekani. Kwa nini upate tabu? Kwa ukija Yanga kuna shida? Yanga kuja Yanga sio kabila. Tunahitaji kufanya vizuri Yanga Afrika, na tumeshawaambia tunahitaji kufanya vizuri. Hatufanya vizuri kama viongozi wetu watakuwa kama watu wa Simba.
Hamtaki kuwa kama watu wa Simba.
Hapana, tulishatoka huko mu. Viongozi wetu ni already, timu yetu ni already, tuna mwalimu ana uwezo mkubwa sana kwa sasa hivi. Unaona? Na mashabiki wetu sisi tuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini kufika mbali mashindano haya.
Kuelekea hitimisho, Simba warekebisha sehemu gani?
Simba uongozi kwanza.
Na ni uongozi kwanza wabadilishe.
Uongozi kwanza.
Uongozi unawasumbua.
Yaani sio ni uongozi tu ndio unawasumbua. Wachezaji wazuri wale. Lakini kama ule una kiongozi mzuri ndani ya nyumba, sisi tuligundua kama hajamleta Pedro, tulikuwa na kocha wengine wawili. Tulikuwa na wachezaji wazuri lakini hatuwaoni. Umeelewa? Wachezaji hawaonekani, timu haijulikani shida nini. Kwa hiyo tunachowaambia na Simba watulie, wajipange na uongozi wao kama watakubadilika. Na sisi tumejipanga kisha kama tunataka kuvunja ufalme wao ambao kwa kuingia miaka mingi sana. Tunataka kuonesha katika Afrika hii Yanga imo. Na Afrika imesha kujua
Yanga inaweza ikawa ni funzo kubwa.
Yanga imefahamu wapi ilikuwa inakosea nyuma. Umeelewa? Leo Yanga hii Kila mtu akisema ana game na Yanga anateta. Waarabu wanaulizwa kwenye kundi lao, mama naye kwenye kundi letu tuko na Yanga. Leo hii Waarabu watafutane wao, wale nani anakwenda na Yanga? Sio Yanga anakwenda na nani? Nani mwa katika Waarabu wale atakwenda na Yanga? Hatumbakishi mtu.
Kwa hiyo mnaenda nani?
Kwa hiyo tuko vizuri, tuna uhakika, tunasonga mbele.
Nyinyi mnaenda nani?
Sisi wajichague wao, sisi tushavuka eneo hilo.
Wewe kwa wewe unamchagua nani sasa?
Niko naye, mimi niko na Al Ahly tu.
Kubwa mwenzako.
Mkuu mwenzangu, ndio mkuu mwenzangu. Kwa sababu yule Al Ahly mimi na mkuu mwenzangu kwa sababu gani? Hapa kwangu mimi hajawahi kunifunga wala kwake yeye sijawahi kumfunga. Huyo ni mkuu mwenzangu. Na yeye bwana mu.
Ndio.
Hapa kwangu mimi Al Ahly hajawahi kunifunga. Kule kwake sijawahi kufanya nini? Kumfunga. Kwa sisi ni wakubwa.
Mnajuana.
Tunajuana kivyetu vyetu. Kwa hiyo sisi tunaamini na ndio kundi ambalo ndio kwa tangu awali, ndio kundi ambalo linakwenda kumtoa bingwa mashindano haya ya CAF Champions League. Kundi letu hili hapa. Hakuna bingwa kutoka sehemu nyingine yote.
Shukrani.
Nashukuru sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine. Asante sana.